Kwanza kuna swala la maji. Swala la maji naona halikuzungumzwa hapa, lakini mimi niwaahidi, leo asubuhi nilikutana na meneja wa mamlaka ya maji RUWASA. Meneja RUWASA nilikuwa naye ofisini leo asubuhi, na niliwaita yeye na mwenzake wa mamlaka ya maji mji ili waje wanieleze huduma ya maji hapa wilayani imekaaje leo asubuhi. Kwa hiyo tumeshaongea na swala lenu na nielewa, wamenieleza, na mimi nikawaambia kwa kweli, kwa takwimu zilizopo ipo changamoto kubwa sana kwa maji ya kuchimba ardhini. Nadhani mnajua hilo. Maji yanachimba yanapatikana, lakini hayadumu. Baada ya muda yanapungua au visima vinafanya nini? Vinakauka. Kweli si kweli? Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa hii ni changamoto kubwa sana ambayo wakati mwingine iko juu ya uwezo wa watu wa RUWASA. Lakini upo mradi mkubwa unakuja kujengwa. Upo mradi mkubwa wa maji unakuja kujengwa hapa wilayani kwetu ambao kitaifa unatamkwa kama mradi wa miji 28 unakuja kujengwa. Sasa na sisi tumepata bahati, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na sisi ametutengea fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi utakaotoa maji ya mto kuyaleta mjini Chunya. Na maji hayo wakati wananieleza mimi nikawaambia haiwezekani yale maji yakahudumia mji wa Chunya peke yake. Nikawaambia mimi nimewapa maagizo waniletee andiko mwisho wa mwezi huu waniletee andiko linalojumuisha kata ya Makongorosi na kata ya Matundasi kwenye mradi huo, ili na ninyi muweze kupata maji tena ya masaa 24. Acha haya maji ya kubahatisha bahatisha, tupate maji ya uhakika, maji yasiyo na magadi, mpaka hapa maji yafike. Nimeshatoa maelekezo hayo na andiko linaandaliwa, wataniletea mwishoni mwa mwezi huu. Hapo vipi? Hapo vipi? Nia ni kwamba tutatue tatizo la maji kwa jumla. Matundasi kuwe na maji, Itumbi kuwe na maji, Makongorosi kuwe na maji, lakini ya uhakika. Maanake hivi tunavyozungumza Matundasi, hata kisima cha Matundasi hakitoi maji. Kweli si kweli? Akitoi maji. Mimi nimewambia hapana, tuwezi kwenda kwa staili hiyo.